Shikamoni, karibuni. Mimi ni Fatia Swalehe Ramadhani. Mimi ni presenter wenu mpya, nimetokea Duma TV, nipo hapa Banana, nitakuja kumhoji dada yangu na kipaji chake. Let's go. Shikamoo dada,
Marahaba.
kipaji chako ni gani?
Mi na kipaji cha kupika, kuimba.
Ndiyo. Unampenda msanii gani?
Nampenda Zuchu, Diamond, Alikiba na Nandy.
Aya. Unapenda kupika chakula gani? Favorite.
Wali, pilau, makande, ugali.
Sasa twende tukaongee na mama. Shikamoo mama.
Marahaba Fatia, ujambo?
Jambo, kipaji chako gani?
Mimi kipaji changu ni kupika, mshauri, yeah,
Ushauri wako unapenda kushauri watu vitu gani?
vitu vya maisha, vya dini, yeah, vitu kama hivyo.
Na unapenda kupika the favorite food which has been fried.
Biriani, sambusa nyama.
Thank you.
Fatia, unapenda mziki?
Ndio napenda mziki.
Unapenda mziki eh?
Ndio.
Msanii gani wa bongo hapa unampenda sana?
Zuchu.
Nandy, okay, taja tu wasanii unaopenda. Msanii gani ambaye kuna wasanii wengi? Kuna Nandy, kuna Queen Darleen, sawa. Kuna wasanii wengi wengi sana wa kike. Kwa nini Zuchu?
Zuchu maana sauti yake laini kama yangu.
Wewe unajua kuona sauti laini wewe.
Ndio.
Okay, tuimbie tuone na Zuchu naye anakutazama sasa hivi.
She's a singer, she's on fire. Oh, oh, that fantasy, learn like a highway. Still living in the one night's on fire. Oh, feel like catastrophe, but you know you can fly away. Whoa, she got both feet on the ground, and she's burning it down. Whoa, oh, she got her head in the clouds, and she's not backing down.
Fatia, natamani nikujibu sema ndo siwezi. Tofauti na hiyo nyimbo ya Zuchu unaijua? Aya, Zuchu yule pale Zuchu. Aya, mwambie muimbie nyimbo yake.
Okay, nisamehe.
Endelea, endelea.
Ngunguni kusokwisha yangu kwa pemani, moyo unanzijarika kashontoka shetwani, nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umefungwa mkita, nimekumisi jamani.
Unaweza bana mtazamaji, kitu kimoja ambacho natakiwa kujua ni kwamba huyu dogo ana talanta nyingi sana. Anapenda football, yes, alafu anaweza kuimba pia. Surprise itakuja hivi karibuni. Kitu gani ambacho anakipenda kingine? CEO wa Simba sasa hivi anaitwa Barbara. Huyu ni mwanamke ambaye hata wewe pia utakuja kuwa mkubwa, utakuja kuwa kama Barbara. Unataka uje uifanyie nini Simba?
Nifanyie iwe kama ina grow, inakuwa vizuri, ina grow, ina grow, inakuwa kubwa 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 kubwa, mabingwa wa Tanzania na Afrika na nje ya nchi.
Ndio. Tanzania kuna wasemaji wengi sana wa mpira. Simba kuna Haji Manara, ukija Yanga kule kuna Bumbuli. Ruvu Shooting, kama unakumbuka Ruvu Shooting walimbomoa Simba hapo goli moja. Kuna msemaji ambaye yeye anasema ni mtu wa kupapasa papasa, Masau Bwire. Unadhani katika wasemaji wote hapa Tanzania, msemaji gani ambao wewe unasema yes, anaweza, anastahili kuendelea kuwa msemaji?
Ajipapase mwenyewe. Haji Manara.
Sio kwa sababu wewe shabiki wa Simba ndo msifia Haji Manara.
Hata kama ni Haji Manara huyo, sijui Masaubile, sijui nani huyo wa shooting, ajua ta mtu wa kujipapasa papasa uso wake, sijui kuna uchafu uchafu, kuna nongo.
Ehe. Lakini Haji Manara ndo msemaji kwako bora.
Ndio.
Hivi karibuni kulikuwa na tetesi hivi wanasema Haji anaweza katoka akaingia mtu mwingine. Unadhani endapo kama atakuja
Subiri, huyo mtu Yaani ni mbaya sana. Namjua huyo mtu huyo.
Nani?
Akuhusu.
Sasa uniambie watazamaji sasa wanataka kujua.
Haya, huyo mtu anatokea Yanga. Alafu amekuja Simba ili atudanganye danganye tumtupe Haji Manara, lakini nope. Nope, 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 nope. Sitokubali Haji Manara aondoke. Kwanza huyo mtu natamani nimuone live kwa live. Nimtupe apande juu ya mnazi. Afu anashuka chini. Zamani Haji Manara. Gish.
Kapteni wa Simba unamfahamu?
Ndio.
Anaitwa nani?
John Bocco.
John Bocco. John Bocco mwingine kapteni msaidizi?
Captain Saidizi Hassan Dilunga.
Wafahamu. Sasa basi, waambie watazamaji sasa hivi. Hebu nitajie wachezaji 10 wa Simba.
Morrison. Chama. Hassan Dilunga. And Bocco. And the other one Babu.
Babu.
Yes.
Onyango.
Yes. And another one Ismanula and Beno Kakolanya Kapombe and Shabalala and Francis Kahata.
Hapo hapo katika klabu ambayo inazungumzwa vibaya sana hapa Tanzania ni klabu ya Simba, ya kwamba Simba wao wanasajili wazee, na kama unakumbuka katika klabu ya Simba kuna babu mmoja hivi unataka kuniambia
Wazee wenyewe walokuwa nasema poparo poparo pipi pipiri ni wenyewe, maana wana wivu, they feel so jealous. They feel so jealous that they wanted us to be just a bad team.
How old are you?
7.
7. Shule yenu inaitwaje?
Kingdom Heritage Model School, Academic Process and Teacher Prowess.
Okay. Okay. Waambie watazamaji sasa hivi kitu chochote kimoja kuelekea siku zijazo. Unawaambia kitu gani watazamaji?
Naambia hivi, all the day nitakuwa na simulia about Simba, just like love you.
DX Cross.